Mheshimiwa Naibu Spika,
Waheshimiwa, utulivu.
awali ya yote nichukue fursa hii kukushukuru kwa nafasi ambayo umenipatia. Nitumie fursa hii pia kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, lakini na kamati yenye dhamana na mambo ya ulinzi na nje na mawasilisho ambayo umewasilisha kwenye bunge lako tukufu. Ninaunga mkono mawasilisho ya bajeti ya wizara, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ninawiwa walau kuchangia kwa machache kama yafuatayo. La kwanza, kwa uelewa wangu, serikali yoyote makini hufanyia kazi mawazo na ushauri inaopokea kutoka kwa wananchi wake na kupitia kwa wawakilishi wao. Lakini pili, serikali yoyote makini huheshimu sana mgawanyo wa madaraka uliowekwa na katiba yetu. Sasa ningependa kuheshimu sana mawazo ya wachangiaji wengi ambao wameyawasilisha, lakini pia hata mawazo ya wasomi wenzangu wanasheria. Nitagusia hili la ushiriki wa Tanzania katika mahakama ya Afrika. Ningependa kumbukumbu zetu ziwe sahihi kwamba Tanzania ni nchi mojawapo muasisi wa Umoja wa Afrika, lakini ni mwanachama mwaminifu na hai, lakini pia mahakama ya Afrika nchi yetu bado ni mwanachama, na hata sasa rais wa mahakama hiyo ni Mtanzania. Sasa inapokuja namna ya kupeleka migogoro kwenye mahakama hiyo, utaratibu umewekwa na protocol zinazoiongoza mahakama hiyo. Protocol ya 5 imeorodhesha namna ya kufika kwenye mahakama ile, na kwenye ibara ya 3 inatoa fursa kwa nchi mwanachama aliyeridhia anaweza akatoa tamko kwa asasi za kiraia, yani NGOs, na watu binafsi pia kufikisha mashauri yao kwa mahakama hiyo. Wote tunafahamu Tanzania kwa sasa iliondoa tamko lake kwa NGOs pamoja na watu binafsi kupeleka mashauri yao au migogoro kwenye mahakama hiyo. Lakini hiyo haimaanishi kwamba migogoro mingine baki inayohusu Tanzania na Watanzania kwa maana ya zile haki zilizotolewa na kipengele cha A mpaka E kufikishwa kwenye mahakama hiyo. Msingi mkubwa ni lazima tutambue kwamba kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 107 capital A ibara ndogo ya pili A mpaka E imetaja ile misingi ambayo migogoro yetu inavyoongozwa, inavyotatuliwa. La kwanza, kwa sababu nchi yetu kama nilivyosema inaongozwa na katiba, migogoro imepangwa migogoro ya aina ipi ipelekwe wapi, na katiba yetu pamoja na sheria zingine zote inasema kwamba kabla ya kupata nafuu nyingine au kutafuta nafuu nyingine mamlaka zingine za nje, ni vizuri kupata nafuu za kisheria kwenye mamlaka ya utatuzi wa migogoro tulio nayo. Na kwa misingi hiyo, kwa kuwa tumesema kwenye katiba yetu ibara hiyo ya 107 kwamba mahakama ndio chombo pekee, lakini kwenye ibara ya 13(6) namna ambavyo mtu ana haki ya kupeleka shauri lake kwenye ngazi za mahakama na vyombo vingine vilivyopewa dhamana hiyo. Kwa hiyo ni msingi wa sheria zetu kwamba wananchi na mtu yeyote anayetaka kutetea haki yake apeleke shauri kulingana na jinsi ambavyo zile sheria zilizopo zimeainisha. Kwa hiyo ni kwa mantiki hiyo, kwa sasa tutaona kwamba yapo mpaka mashauri ya kikatiba ambayo yanapelekwa kwenye mahakama kuu na yanashughulikiwa.
Lakini kwa mujibu, kwa mfano, kwa sheria ya madai na sheria ya uendeshaji wa mashauri ya jinai zimeainisha mashauri yapi yapelekwe wapi. Kwa hiyo kitendo cha serikali kuondoa lile tamko haimaanishi kwamba serikali haina nia ya kurejesha haki ya ambao kwa sasa hawapeleki. Lakini vile vile haimaanishi kwamba hao watu wanazuiwa kuleta mashauri yao kwa mahakama hizi zingine. Kwa hiyo ambalo tunawaasa wote ambao wanatafuta haki zao mahakamani, moja ni kuzingatia mipaka ambayo tunayo, na wote tunajua jinsi ambavyo hata hili bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, lingependa sana migogoro ya Watanzania ishughulikiwe na mahakama kwanza ambazo zimewekwa na kwa mujibu wa katiba yetu na kwa sheria zingine. Lakini kwa ile migogoro ambayo inafikia ile hadhi ya kwenda kwenye mamlaka za nchi, mamlaka zingine kama mahakama ya East Africa, mahakama ya Afrika, ICC, basi zitafuata kwa mujibu wa zile nyenzo zilizopo za kikatiba zinazoongoza namna ya kufikisha mashauri kule. Na Mheshimiwa, nafikiri kipindi hiki ninaweza nikasema kwamba hakuna yeyote kati ya NGOs pamoja na watu raia waliokwenda mahakama ya Afrika ambao walijaribu kuleta mashauri kwa mahakama za nchi hii na wakanyimwa fursa hiyo. Na endapo ikitokea hivyo basi hilo ni jambo ambalo vile vile linaweza likapata suluhisho ndani ya mamlaka ya sheria zetu tulizonazo. Tunazo sheria kama nilivyosema, kwa mfano tuna sheria ya utekelezaji wa haki za msingi na wajibu, lakini tuna sheria mwenendo wa mashauri ya madai, kifungu cha 7 kinaeleza kila shauri lianzie kwenye ngazi ya chini. Ukienda kifungu cha 264 sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai imepanga mashauri yapi ya kwenda mahakama ya wilaya ya mkoa. Sheria ya mahakama imeeleza mashauri ya kwenda mahakama za mwanzo. Ukija kwenye mabaraza yetu yote yaliyotungwa vile vile yaliyoanzishwa kisheria yanaainisha migogoro hiyo iende wapi. Ni kwa mantiki hii hata protocol ya 9 ya mahakama hii ya Afrika kwa mfano inatambua kwamba shauri hata kama lingekuwa kule ni vizuri linaweza likaenda kwenye mashauriano, yani kwenye amicable settlement. Na unaporudi kwenye katiba yetu ibara ya 107 A 2 utakuta D inasisitiza namna ya kukuza usuluhishi. Kwa hiyo haiji akilini kwa nini ukaanza kutafuta usuluhishi kwenye mahakama ya juu au ya nje ukiacha mamlaka iliyo ndani. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, itoshe niseme tu kwamba ninashukuru, lakini tutaendelea kuheshimu nafikiri mawazo ya wananchi kupitia kwa wawakilishi wao na kuendelea kufanya kazi nao na kuona namna ambavyo kila mmoja ataendelea kupata haki zake kwa mujibu wa sheria. Nakushukuru sana Mheshimiwa.
Asante Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema kwa kuturuzuku uhai na afya njema na kutuwezesha kujadili hotuba hii siku ya leo. Aidha, nichukue fursa hii kwa kipekee kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuniamini kuhudumu katika nafasi ya Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Naibu Spika, pia sina budi kumshukuru Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ushauri na maelekezo yao katika kutekeleza majukumu yangu. Pia Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumshukuru Mheshimiwa Spika na wewe binafsi kwa namna mnavyoliongoza bunge letu kwa hekima, busara na umahiri mkubwa. Aidha, ninaomba kuishukuru kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama kwa maoni na ushauri wao walioutoa kupitia taarifa iliyowasilishwa asubuhi hii.
Hii ni kamati makini sana na wajumbe wake wanauelewa mkubwa wa masuala ya kidiplomasia na hivyo wamekuwa wakitoa mchango mkubwa ambao umeendelea kusaidia kuboresha utendaji kazi wa wizara na diplomasia ya nchi yetu kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda pia kumshukuru Mheshimiwa Balozi Berata Mulamula, ni Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, kwa uongozi wake mahiri ndani ya wizara na ushirikiano mkubwa anaonipatia. Pia ninamshukuru Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu na watendaji wote wa wizara na taasisi zote zilizopo chini yake kwa ushirikiano mkubwa ninaopata kutoka kwao, bila kuwasahau mabalozi wote ambao wako nchi za nje wakituwakilisha. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha ninapenda kuishukuru familia yangu kwa upendo na uvumilivu wao na kuendelea kuniunga mkono wakati nikitekeleza majukumu yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri nijielekeze katika kutoa ufafanuzi wa baadhi ya hoja za waheshimiwa wabunge. Lakini kwanza nitoe shukurani kwa waheshimiwa wabunge wote waliochangia na kutoa maoni yao katika hoja ambayo imeletwa na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Nashukuru sana pia kwa pongezi nyingi ambazo waheshimiwa wabunge mbalimbali wamezitoa kwa wizara yetu. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, tunawaahidi waheshimiwa wabunge wote kwamba pongezi hizi kwetu ni deni ambalo tutalilipa kwa kutekeleza majukumu yetu kwa bidii na ufanisi zaidi. Jumla waheshimiwa wabunge 20 wamechangia hoja hii, na michango ya waheshimiwa wabunge wote tumeipokea na tunaahidi kuijumuisha katika utekelezaji wa mipango ya wizara. Mheshimiwa Spika, naomba kwanza nianze kuhusu suala la viwanja, ujenzi na ukarabati wa majengo ya ofisi za balozi zetu. Swali hili limeongelewa takriban na nusu ya wabunge ambao wamechangia leo hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara tayari imekamilisha taratibu za manunuzi za kuwapata wakandarasi watakaotekeleza miradi ya ujenzi na ukarabati kwenye balozi zetu nje ya nchi. Miradi hiyo ni ujenzi wa jengo la kitega uchumi katika ubalozi wa Tanzania Nairobi, ambapo mkandarasi aliyepatikana ni CRJE East Africa Limited. Ujenzi wa ubalozi ni ujenzi wa jengo la ubalozi na kitega uchumi katika ubalozi wetu wa Kinshasa. Mkandarasi ni China Railways Construction Engineering Group Limited. Na ujenzi wa makazi ya jengo la ubalozi, makazi ya balozi katika ubalozi wetu Muscat, mkandarasi aliyepatikana ni Arab Contractors. Na pia ujenzi wa jengo la ubalozi la kitega uchumi katika ubalozi wa Tanzania Komoro, mkandarasi aliyepatikana ni Suma JKT Construction Company Limited. Na mradi wa ukarabati wa jengo la zamani la ubalozi R Street katika ubalozi wa Tanzania Washington, mkandarasi ni kampuni ya M&R Construction Group. Mikataba ya miradi hii tayari imeridhiwa na mwanasheria mkuu wa serikali, na hivi sasa ni wizara iko katika hatua za kukabidhi maeneo ya miradi site possession kwa wakandarasi ili ujenzi uanze mara moja. Na Mheshimiwa Spika, Pia katika ubalozi wetu wa Msumbiji ambalo kuna jengo lenye ghorofa 9 tayari limekarabatiwa na lipo katika hatua za mwisho kukamilika. Aidha, kuhusu utekelezaji wa kiwanja cha ubalozi, mpango wa kukiendeleza umeanza kufanyika kwa kukamilisha michoro na makabrasha ya jengo linalopendekezwa. Kuhusu ubalozi wetu wa Zambia, kesho wizara yetu ina kikao na Benki Kuu, Shirika la Nyumba la Taifa na Wizara ya Fedha pamoja na Wakala wa Majengo Tanzania kwa ajili ya kujadili namna ya kuviendeleza viwanja hivyo kwenye mwaka huu ni wa fedha. Hata hivyo, majengo 6 yaliyopo Lusaka tayari yamekarabatiwa na yapo katika hadhi nzuri. Ilielezwa hapa Mheshimiwa Spika kwamba katika ubalozi wetu Ufaransa tuna jengo bovu. Kwa kweli Mheshimiwa ni Naibu Spika, ubalozi wetu Ufaransa hatuna jengo bovu. Wizara ina majengo mapya ambayo yamenunuliwa mwaka 2015. Kinachofanyika ni ukarabati wa mara kwa mara, hasa kutokana na vipindi vya joto na baridi. Ilizungumziwa kuhusu ukarabati au jengo la ofisi ya wizara iliyoko Zanzibar. Naomba kulitaarifu bunge lako kwamba ukarabati wa jengo la ofisi ya mambo ya nje Zanzibar tayari umekamilika na jengo hilo sasa lina mwonekano wenye hadhi ya ofisi ya mambo ya nje. Aidha, kuna utaratibu pia saizi unaoendelea wa kuanza kujenga jengo jipya la ofisi ya mambo ya nje ambalo tunategemea litakuwa sehemu ya Tunguu mara tutakapokabidhiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa ni Naibu Spika, tunaomba kufahamisha kwamba hivi sasa wizara yetu inaendelea na utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kujadiliana na taasisi za fedha hapa nchini kwa lengo la kuendeleza viwanja kwa kujenga majengo ya ofisi, vitega uchumi pamoja na makazi ya watumishi wa ubalozini. Hadi sasa kwa kutekeleza maagizo hayo, tayari tumeshafanya vikao viwili na benki ya CRDB kwa nia ya kuwa na utaratibu maalum wa kutekeleza maelekezo hayo. Tunafurahi kwamba hata leo hapa wawakilishi wa CRDB walikuwepo hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa niongelee kidogo kuhusu suala jingine ambalo limechangiwa hapa na waheshimiwa wabunge wengi. Hili ni suala la wafanya biashara wa Tanzania kuzuiwa kwenda China kwa kipindi hiki. Waheshimiwa wabunge, ni vizuri tukaelewa kwamba ndugu zetu wa China, ugonjwa huu wa uviko ulianzia kwao na ulileta madhara makubwa, ikiwemo watu zaidi ya watu 4000 kupoteza maisha yao. Hali hiyo iliwafanya waweke masharti magumu kudhibiti maambukizo, ikiwemo kuzuia raia wa kigeni kuingia China na kuwataka raia wao wanaorudi kwao kukaa karantini siku 21 hotelini kwa gharama zao, na kuyataka mashirika ya ndege ya kimataifa kupunguza safari za ndege hadi kufikia safari moja kwa wiki, na katika safari hizo ndege isizidishe ujazo wa abiria kwa 60% ili kuwepo na social distance ndani ya ndege.
Na waheshimiwa wabunge, masharti hayo sio tu kwamba yamewaathiri wafanyabiashara wetu, bali pia yanaathiri pia ni na raia wao na raia wa mataifa mengine yote ulimwenguni. Tangu mwezi Machi hadi leo hii tunazungumzia, jiji la biashara la uchumi la Shanghai lipo kwenye lockdown. Baadhi ya wilaya za jiji la Beijing nazo pia zipo katika lockdown. Na imeelezwa na ubalozi wetu kwamba kwa zaidi ya siku 60 sasa katika jimbo la Shanghai wananchi wameambiwa wasitoke ndani ya nyumba zao na maduka yote yamefungwa, usafiri wa ndani umesimama, shughuli za mabenki pia zimesimama, shughuli za bandari, soko la hisa na viwanda vingi navyo vimesimamisha uzalishaji. Hiyo inatuonesha dhahiri ni jinsi gani ndugu zetu hawa wanavyochukulia ugonjwa wa uviko 19 tofauti na nchi nyingine duniani. Hatua zao sio tu zinaumiza wafanyabiashara wetu, bali pia zinawaumiza wananchi wao. Hivyo tuvute subira na tuwe matumaini kwamba mambo yatafunguka na wenzetu wakiwa tayari watatufungulia. Wakati tukisubiria hilo, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imechukua hatua mbalimbali za kuwezesha wafanyabiashara wetu kutimiza malengo yao, ikiwa ni pamoja na kufungua dawati la viwanda na biashara kwa ajili ya kutoa huduma kwa wafanyabiashara wanaotaka kuagiza bidhaa China. Aidha, serikali imefungua ofisi ya ubalozi mdogo Guangzhou ambao itaendelea kufanya kazi hiyo kwa ufanisi zaidi. Aidha, serikali imeanzisha safari za ndege za Air Tanzania za kusafirisha mizigo ni wafanyabiashara wetu ili kurahisisha upatikanaji wa mahitaji yao kwa haraka. Lakini pia, Mheshimiwa ni Naibu Spika, kuna habari njema, na habari ambayo tumepokea wiki hii ni kwamba kuanzia Juni mwaka huu shirika letu la ndege limeruhusiwa kuanza tena safari za kubeba abiria kwenda China. Niendelee kidogo, Mheshimiwa ni Naibu Spika. Kuna suala hapa pia lilizungumziwa kuhusu kufungua ubalozi nchini Pakistani na Iran. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nataka nikubaliane na waheshimiwa wabunge kwamba Pakistani na Irani tuna mahusiano nao mazuri sana na tumekuwa tukishirikiana katika mambo mbalimbali. Lakini kuhusu mpango wa serikali kufungua ubalozi wake nchini Pakistani na Iran, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki tayari imeanza kufanya utafiti wa kuona namna ya kufungua ubalozi katika nchi hizo kwa kuangalia faida za kiuchumi na maslahi mapana ambayo nchi yetu inaweza kunufaika nazo, ikiwa ni pamoja na kuainisha gharama za ufunguzi wa ubalozi na uendeshaji wake. Mheshimiwa Naibu Spika, mara zoezi hilo litakapokamilika, basi wizara itawasilisha mapendekezo na ushauri kwa mamlaka kwa ajili ya maelekezo zaidi. Naomba nimalizie, Mheshimiwa Spika, kwa hoja hapa kuhusiana na fursa za ajira katika nchi mbalimbali huko nje ikiwemo Qatar. Ni kweli, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba Tanzania na Qatar zilisaini MOU kwa ajili ya vijana wetu wapate fursa za kwenda kufanya kazi nchini Qatar. Hata hivyo, mara tu Baada ya kusaini huko kukatokea ugonjwa wa COVID ambao ulizuia kidogo kuendelea na prosesi hiyo, lakini hivi sasa tayari mazungumzo yameshaanza tena na hivi karibuni tutapata habari njema. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo,
Mheshimiwa Waziri maliza. Mheshimiwa Waziri maliza sekunde 10.
Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo, naomba kuunga mkono hoja.
Asante.